Mechi ambayo unaweza kusema kama vile Kagera na Yanga waligawana vipindi. Kipindi cha kwanza Yanga walikuwa na mchezo mzuri sana kiasi kwamba kama wangekuwa makini walikuwa na uwezo wa kufunga goli 4 hadi 5. Ingawa kipindi cha kwanza walitoka na goli moja, lakini kuna nafasi nyingi ambazo walitengeneza nzuri na kukosa magoli ambayo kama wangeweza kuyafunga angetoka na ushindi mnono zaidi kipindi cha kwanza. Dube amekosa karibu magoli matatu kipindi cha kwanza, lakini pia Pacome kwa nafasi alikosa mpaka yeye mwenyewe akajishangaa hii inakosaje. Lakini kipindi cha pili Kagera na wao wakaingia mchezoni, kuna wakati wakanyanyuka wakaishika game wakijaribu kufanya lango la Yanga, lakini na wao wakawa wanakosa sanaa ya umaliziaji katika eneo la mwisho. Lakini mwisho wa siku ni mechi ambayo imeamuliwa na class. Kagera kipindi cha pili walikuwa kwenye form, lakini class ya Yanga kwa maana ya wachezaji mmoja mmoja ndio ambayo imewapa Yanga ushindi wa goli 2. Kagera kuna watu wamewaka leo. Ukimwangalia Nasoro Kapama aliwaka, walikuwa na center half wanaitwa Saleh Said Feruzi alikuwa kwenye kiwango bora sana. Mlinda mlango la Ramadhani Chalamanda alikuwa kwenye mchezo mzuri sana. Lakini mwisho wa siku ubora waliokuwa nao ama fomu waliokuwa nayo leo haikutosha kuwapa matokeo dhidi ya Yanga Afrika, kwa sababu Yanga hata kama kuna wakati walikuwa low, lakini tu ile quality ya wachezaji, majina ya wachezaji, lakini pia experience ambayo wako nayo imewasaidia kiasi kikubwa kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Lakini so far ni mechi ambayo haikuwa ngumu mno kwa Kagera, lakini pia ilikuwa nyepesi sana kwa Yanga Afrika. Kila mmoja amestahili kile ambacho amekipata, kwa maana Yanga zile nafasi mbili ambazo wamepata wamezitumia. Kagera walijaribu kupata nafasi, lakini bado hawakuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuzifanya kuwa mabao kwenye eneo la mwisho.
Tumezungumza na mwalimu wa Kagera Sugar. Yeye kwa upande wake amesema mabao mawili kufungwa ni mafanikio kwao, kwa sababu kuna timu kama Vital'o leo zilifungwa zaidi ya mabao mawili. Labda kwako wewe hili, kwa namna ambavyo umepata kushuhudia mchezo huu wa leo, unalizungumziaje?
Ni kauli ya kishujaa kwa maana kwa misimu miwili unakwenda watatu, Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zina fomu kubwa kuliko timu yoyote katika ligi. Ameshuhudia hata alipokuwa kabla ya kujiunga na Kagera timu zilikuwa zinachukua 5-5. Akashuhudia Yanga safari yake ya pre-season mpaka kwenye mechi za awali za ligi ya mabingwa fomu yake ilikuwa kubwa mno. Leo kwa bahati iliyokuwa upande wake ni kwamba tu Yanga hawakuamka kwenye ile fomu yao kwa 100%. Ni maana nimekuambia baadhi ya wachezaji kama Dube, Pacome hawakuwa kwenye ubora mkubwa ambao wangetegemeza nafasi walizopata kama wangekosa yale magoli. Ndio maana nikasema kama wangezifunga zile Kagera kipindi cha kwanza tu angeweza kupumzika hata na 5. Kwa hiyo kwa Kagera leo wamepata bahati kubwa kwamba Yanga ni kama vile walikuwa kuna aina fulani kama wamerelax, yani umakini haukuwa mkubwa, ile maximum concentration, kitu ambacho imekuwa favor kubwa sana kwa Kagera Sugar. Ndio maana kuna wakati wakawa wanaona kama tunaimudu game, wakawa wanajaribu kutaka kupishana na kulisogelea Yanga la Yanga, lakini mwisho wa siku quality ya wachezaji haikuweza kuwapa walau kupata goli moja dhidi ya Young Africans, kwa sababu walipata nafasi nyingi, lakini ile sanaa kama nilivyosema ya mwisho kwenye kumalizia ilikuwa ndogo.
Asante sana.